Mtazamaji wa Global TV, hapa ni exclusive nyingine kutoka hapa Global TV. Jina langu naitwa Aaron Felix. Kikubwa zaidi nilichokiplani kwa mwaka 2020 ni kukuhakikishia kwamba unapata mapro wote wa Kitanzania ambao wananolewa huko barani Ulaya. Kubwa zaidi ni kwenye upande wa football, kuendeleza vipaji vyao, kukuza vipaji vyao kupitia academy mbalimbali, lakini na wengine waliweza kupata nafasi ya kuweza kupata vilabu ambavyo vinavyoshiriki ligi mbalimbali huko barani Ulaya. Juzi tulikuwa na Theo John Lema, lakini na kadhalika, juzi kati tena tukapata bahati ya kuwepo na Rahim. Leo hii tupo na Marwa Kisare. Huyu yeye anatokea huko UK kwenye klabu moja ambayo inaitwa Kettering Town. Atazungumza mengi zaidi, vipi alivyoweza kufika huko, plani zake kwa sasa hivi, ni timu ngapi ambazo amehusishwa kujiunga nazo. Lakini kumbuka Vodacom ndio mpango mzima, wanatuwezesha sisi kuwepo mahali hapa akiwa wanakuletea simu ambazo zinaitwa Smart Kitochi kwa shilingi 45,000 tu, unapata kwenye maduka yote ya Vodacom. Kuperuzi na kudadis kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, WhatsApp, yote unaipata humo ndani. Google pia kuendelea kupata taarifa za ndani na hata nje ya nchi. YouTube pia kwa kuendelea kutazama video mbalimbali za wasanii, lakini pia taarifa habari kupitia hata hapa Global TV, sehemu sahihi kabisa ambayo wewe kama mtazamaji umechagua kuwa nayo. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Mimi niko tayari. Marwa, karibu sana mama.
Asante, asante, nafurahi sana kuwa hapa sana.
Kama kawa, mishe zinaendaje? Umefurahi sana. Mishe zinaendaje?
Zinaendelea vizuri, na nashukuru sana kuwa hapa. Nimefurahi sana kwa sababu unajua kujulikana Tanzania siku hizi ni ngumu sana kwa sababu hamna watu wengi ambao wana uwezo wa kwenda abroad kucheza mpira na mimi nimepata bahati hiyo kwenda na kuenjoy maisha huko, na ni tofauti sana na mchezo wa huku Tanzania kwa sababu kule yani ni more technical, yani wana focus kwenye kila kitu, whether ni skills zako, afya yako, yani kila kitu wanataka uwe mchezaji wa bora sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nimepata bahati ya kwenda kule kabla sijaanza masomo ya chuo na inasaidia sana kwa sababu mimi napenda mpira sana, yani tangu kuwa mdogo imenifurahisha sana na kupata bahati ya kwenda huko UK kucheza imenisaidia sana kuwa kama mchezaji kwa sababu huku ukianza unaona yani football ni tofauti, style yao, makocha ambao unakutana nao, style zao ni tofauti na huko huko UK. Kwa hiyo ukienda pale, yani ukitoka, ukienda mahali popote, sio tu UK, yani mahali popote pengine, unaona style nyingi za kucheza mpira na ukirudi umejikuta kama umekuwa kama mchezaji tofauti kabisa.
Okay. Ni professional yako ambayo unachukua kama football au na kitu kingine ambacho unachokifanya pale?
Hiyo ni plan A, lakini kila mtu si ana plan B. Kwa hiyo yani hiyo ni plan A yangu, naona kama naipa kama miaka 2, ikishindwa ndo tunatafuta maeneo mengine wapi tunaweza kutafuta maisha.
Yeah. Yeah, yani katika soka hapo hapo au
Katika soka, career nyingine kama business au yani vitu ambayo inanifurahisha pia kasoro soka.
fani nyingine? Oh, sawa. It means lakini soka ni plan A.
Soka ni plan A.
Kwamba utadumu kwenye soka kwa sababu ni kitu kingine extra. Ah, okay. Sawa sawa.
Niko Britain, Britain huko huko UK.
Britain.
Yani kule mpira zao hata na ulivyosema kule UK zina nchi nyingi yani ambayo inatengeneza hiyo nchi moja iwe UK.
Sawa sawa, yeah.
Na kule hata kule zile nchi zote zina style zingine za mpira, zina style zao za mpira. Kwa hiyo ukishuka pale Ireland, ukienda pale Scotland, ukienda pale Britain, wote wana style zao za mpira.
Britain.
Kwa hiyo pale nilipo panaitwa Britain na style yao ya mpira ni nzuri kuliko zile zingine kusema ukweli, kwa sababu kule ni yani unaweza kuona ligi kuu kama Premier League ambayo kila mtu nadhani wanaangalia.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo yani pale ndo nilipo Britain.
Sawa sawa. Una muda gani pale tokea utoke hapa nyumbani?
Pale Inategemea na mimi kwa sababu wazazi wangu wako supportive sana, nashukuru Mungu wako supportive sana. Kwa wao wanataka tu mimi nifurahi na wamepewa uwezo huo kunisaidia na hii dream yangu kwenda huko UK kucheza football.
Sawa sawa. Kettering Town ile ni Kettering Town FC ni academy au ni
Kettering Town ni team ambaye nadhani iko ligi kuu ya daraja ya tano, yani iko kwenye ligi ya daraja ya tano huko Britain, na kuna academy yao ambayo wameianza inaitwa Future Lions.
Future Lions? Ya, hiyo songeni kabisa. Nishakusikia.
Inaitwa Future Lions International Academy, na nilivyomaliza high school nikaenda pale nikajiunga na ile academy, na nilikuwa hapo kama miaka 3 sasa.
Miaka 3 inatosha kabisa.
Miaka 3.
Kikosi cha ngapi unaanza? Cha kwanza au cha pili? Yani inakuwa mara nyingi reserve.
Cha kwanza.
Cha kwanza.
Cha kwanza.
Namba ngapi na namba ngapi unacheza?
Nachezaga namba 10, namba 9 au namba 7 na 11.
Oh.
Kwa sababu pale wanategemea unaweza kucheza position nyingi. Kwa hiyo kama wewe unataka kwenda pale kama unacheza position moja, hautafurahi sana kwa sababu wao wanaweza kuchagulia position yako, unacheza, kama hutaki unakaa pembeni kidogo.
Hautaweza. Sasa. Mzee wa kaskazini kule Chuga. Unajua watu wengi wa Chuga bwana, kile kitu kile mambo fulani nini, mambo ya hip hop, yo yo yo, ndio wanafahamika hivyo. Vipi kwa upande wako ukitaka kufikiria labda kuingia kwenye hip hop, maanake watu wa Chuga ukiachana na pia kwa usomi nao, kwa sababu wanasoma sana, nachokifahamu kwa sababu nimepata fursa kukaa na watu wa Arusha. Lakini kitu kingine pia ni watu wa hip hop sana.
Mimi huko ni kusikiliza tu, yani hayo mambo mimi siwezagi kabisa yani.
Yeah. Kwenye familia hakuna mtu yoyote ambaye anapiga hip hop?
Hamna mtu yoyote kabisa.
Sasa.
Yani kabisa.
Okay. Kitu gani kilichokusukuma ukaingia kwenye football kama kijana mdogo ambaye umepata bahati upo huko UK, Britain pale kwenye hiyo timu inaitwa Kettering FC? Ni kitu gani ambacho kimekusukuma wewe kwenda pale, kwenda kuingia kwenye football?
Tangu nilipokuwa mdogo yani kila saa tukiwa tunaongea na familia nasikia baba alikuwa mchezaji mpira, alikuwa mchezaji mpira mzuri sana. Na mimi pia nilipokuwa mdogo nilikuwa na hiyo passion ya mpira. Nilikuwa naangalia kila siku nikitoka shuleni na nafuatilia na mpira, nikiamka nafuatilia na mpira. Kwa hiyo yani nilikuwa na hamu ya mpira sana. Hata wakati niko darasani nawaza mpira tu, umeona. Kwa hiyo nilijua kwamba hapo hii kitu nataka kuifuatilia iwe kama profession yangu. Na nilipokuwa high school nilikuwa nacheza mpira sana. Yani tukishatoka shuleni tu nacheza mpira. Unakaa masaa unakuta tu kuwa kuna michezo saa mwisho wa kwenye darasa la mwisho hivi kuwa kuna michezo. Alafu zinaanza kama saa 9 hivi na zinaisha saa 10 ndo shule inaisha. Umeona? Au saa 11 ndo tunarudi nyumbani.
Muda time ule mnarudi nyumbani ile time ya.
Sasa hiyo muda ikishaisha ndo tunaendaga dorms, kwa sababu mimi nilikuwa boarder. Tunaingia dormitory, lakini mimi nilikuwa nabaki nje naendelea kucheza mpira mpaka saa ya kula. Na unaweza kukuta hiyo ni masaa 4 au 5. Kwa hiyo nilikuwa nacheza mpira sana sana sana. Kwa hiyo ndo nikajua hii ni profession yangu, hii ni kitu ambayo nakipenda sana.
Sawa sawa. Ni nani ambaye anakuvutia sana kwenye ukiachana ukiangalia kwenye career yako hii ya football, kwa upande mwingine ambaye anakuinspire sana ukimtazama unaona "Da, natamani siku moja niwe kama mtu fulani kutokana na jinsi tu the way anavyocheza ule mpira"?
Mimi yani mtu kama Drogba alikuwa anani-inspire sana nilipokuwa tangu nilipokuwa mdogo. Na ndo maana nikaanza kucheza striker. Unajua yani sisi wote tangu tulipokuwa wadogo tulipitia position zote, yani unaanza nyuma mpaka mbele. Lakini mimi yani Drogba nilipokuwa namuonaga anacheza ilikuwa inanifurahisha sana, kwa hiyo ndo nikajua yani hii style yake ya kucheza ni tofauti, yani ni mkubwa, anajua, anapiga namba 9 ile, anafunga magoli, umeona, kila mtu anampenda.
Ndio maana ukakimbilia namba 9 hiyo.
Kwa hiyo ndo nilikuwa nawazia hiyo.
Sawa sawa. Okay. Niliongea na Lema. Lema kaniambia mimi natamani sana kucheza timu ya taifa. Rahim naye kaniambia natamani kucheza timu ya taifa. Kuna wengine nao wengi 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 wananiambia, "Ah, mbona mimi natamani sana kucheza timu ya taifa." Vipi wewe plani zako wewe kama wewe? Kwa sababu tunafahamu mtu anapokuwa tu anapojiendeleza hususan katika fani ya football, tunaona baadhi ya wachezaji wakubwa wanabadilisha uraia wao. Unaweza kukuta mtu labda ni Mportuguese anabadilisha anaenda Brazil, labda ni Mtanzania anaenda anaambia mimi labda nataka niwe Mportuguese au niwe Brazil. Vipi hilo kwa upande wako wewe?
Mimi kwanza kubadilisha uraia sidhani kama nitaweza kufanya hivyo. Kwanza sio kwa sababu ya mpira, pia na wazazi pia.
Sawa sawa.
Lakini hiyo sio shida. Shida ni kwamba nataka na mimi pia na hamu ya kucheza kwenye timu ya taifa, na unahitaji opportunities za kuonyesha uwezo wako, na kuna watu wengi sana wachezaji wazuri sana, lakini hiyo opportunity ya kuipata kuonyesha uwezo wao hawana. Umeona, na mimi ni mmoja wao, kwa sababu sio kwamba naifuatilia sana, lakini nilikuwa nawazia vitu vikubwa zaidi, yani kwenda nje kwanza, alafu kupata hiyo experience ili nije nijaribu kusaidia timu yangu ya taifa.
Sawa sawa. Ushafanya effort yoyote ya kuweza kumtafuta kiongozi yoyote wa ngazi za juu pale kwenye shirikisho la soka Tanzania? Maana tuna rais Wallace Karia, lakini kadhalika katibu wake Kidau, akina afisa habari, makamu wa rais Nyamlani, ukiangalia afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo pale na yeye, baadhi ya kiongozi yote ushapata bahati ya kuwasiliana hata na mmoja?
Yani sijapata bahati ya kuongea nao kabisa, kwa sababu mida kama hizo sijakuwa sijazipata sana, kwa sababu moja naishi Arusha na pia nilikuwa shule na nilivyomaliza tu, yani hiyo hiyo nikaenda UK, ndo nikaanza hiyo Academy ya Future Lions.
Sasa ukiwa Arusha nyumbani, ni timu gani ambayo huwa unafanyia nayo mazoezi na ukiwepo hapa nyumbani?
Nikiwa Arusha, nachezaga sana kitu inaitwa indoor football. Wapi ni watu watano kwa sides, kwa huku watu watano na huku watu watano, na mnachezaga kwenye cement, sio kwenye majani, mnachezaga kwenye cement na inasaidia.
Yeah. Wengine wachezaga kama kwenye ule uwanja wa basketball wa kuteleza ile, unavaa viatu vya kuteleza chini vile.
Ehe, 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 ehe.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tunachezaga hiyo sana, inasaidia na stamina yako na pia inasaidia na skills, usisahau kwa sababu
Lakini inahitaji stamina ile kwa sababu ukiteleza ile ndo basi unaweza kumaliza.
ukiteleza ni mbaya. Kwa hiyo nachezaga hiyo sana, saa zingine nachezaga mechi shule yangu, kuna uwanja pale nzuri sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna wafanyakazi wa shuleni kwangu, tulikuwa tunacheza pamoja, na wakiwa na mechi bado wananiitaga kwa sababu nilikuwa nawasaidia enzi zile nilikuwa shule. Kwa hiyo haya ndo mazoezi napataga sana.
Sasa pale KETTERING Town, kwa sasa hivi unacheza kama mchezaji wao na unaendaga huko pia kusoma kwa mambo mengine extra. Ushaipata labda klabu yoyote labda ikavutiwa na wewe jinsi unavyocheza ikasema da bwana Marwa bwana, kutokana na uwezo wako hebu njoo basi uje kucheza na sisi huku, uje kutupa huduma ya uwezo wako na uonyesha uwanjani.
Kuna club mengi huko division ya Kettering ambayo wanatafuta wachezaji kuwaleta on loan kwa sababu hiyo team ambayo tumeshasajiliwa.
Yeah.
Sisi wachezaji wa academy tumeshasajili ya first team na first team. Kwa hiyo yani
Kwa sasa hivi ushaingia kwenye first team kabisa.
nimeshasajiliwa na first team, nimesha sign.
Wow, hongera sana.
Asante. Kwa hiyo pale kufika yani kutafuta club nyingine inakuwa ngumu kwa sababu tumesha sign. Kwa hiyo kwenda club nyingine itakuwa jinsi ya loan, Au kwenda kupata experience zaidi, kwa hiyo wanakutumaga uende kwenye club nyingine uwasaidie kidogo. Alafu ukifanya vizuri wanaweza kurudisha uchezee first team ili upate chances zako pia.
Lakini katika hayo yote unalipwa?
Ah, bado silipwi.
Bado mlipo, mnajitolea kwanza.
Eh.
Sawa sawa. Labda kwa tuje kwa sababu unajua sasa hivi ukizungumzia ligi kubwa ulimwenguni lazima utataja EPL, utataja Spain, utataja Paul Reno, utataja Ufaransa, utataja yale mataifa makubwa German yale ambayo tunayafahamu kwenye viwango vya FIFA kiukweli yanafanya vizuri sana. Na tunamwona kaka yetu Samatta na yeye pia Msuva.
Eh.
Vipi kwa upande wako wewe kama wewe ushawahi kufikiria labda kwenda kuongeza uwezo wako kwenye hizi ligi kubwa ambazo zinazojulikana ulimwenguni?
Niliwaza sana kuwa kuna kipindi hapa nilikuwa najaribu kudecide wapi ingekuwa nzuri zaidi kwangu mimi kama mchezaji kwenda, kwa sababu huko UK kuna watu wengi wanajaribu kuwa pro, yani kupata team kwenye zile ligi kubwa, na ni kila mahali kweli, lakini kuna sehemu mengi sana wapi wana focus kwenye watu wadogo sana.
Sawa sawa.
Unaona watu kama Ansu Fati wa Barcelona na miaka 16 na ameshaanza kuchezea first team.
Ansu Fati.
Kwa hiyo yani siku hizi unaona watu wanatafuta wale watu wadogo, yani the youth wanawatafuta ili wasaidie timu zao, kwa sababu wanaona siku hizi wana uwezo na wanahitaji tu chance kuonyesha dunia kwamba wana uwezo.
Wana kitu fulani. Sawa sawa. Tunafahamu kila mchezaji anakuwa na wakala wake. Wewe tayari ushakuwa na wakala au bado timu inakumonita timu kama timu afu baadaye ndio itakutafutia wakala, au wewe mwenyewe utaamua kujichagulia wakala ambaye unaona ni sahihi kwako?
Bado kusema kweli bado sijafikiria hizo, lakini timu yangu sasa hivi wananiangalizia, ofa yoyote ikija wananiambia, alafu tunazungumza kuhusu hizo mambo.
Okay. Sawa sawa. Turudi kidogo kwenye upande wa nchi yetu hapa, timu yetu ya taifa. Ni mchezaji gani ambaye wewe unamfahamu na unamfuatilia sana wa Tanzania ambaye kiukweli da ukirudi nyumbani wewe unamwangalia ukiwaga huko UK huko nani British kule unachukua muda time unakuwa unasema ngoja tu nimcheki mshikaji leo hii na jinsi wewe anavyocheza. Ukiachana na hao ambao unakutana nao na wengine ambao uko nao huko kwa majumba napigwa sasa hivi na baridi si mchezo mwanangu.
Sio mchezo. Kusema kweli mchezaji mmoja ambaye namcheki sana ni Mbwana Samatta. Naona style zake za kucheza yani sio tofauti sana za kwangu, kwa hiyo yani inanisaidia kidogo, inani-inspire kidogo kucheza na unaona alipotoka, yani kufika pale alipo, yani ni kazi tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yani unaona amefanya vitu vingi sana na sasa hivi anasaidia nchi yetu ijulikane pia huko nje kwamba tuna uwezo huo, na sisi pia ndo tunafuatilia hivi watu wengine wajue zaidi kwamba sisi tuna uwezo pia.
Okay, plani zako sasa kubwa kwa sasa hivi ni zipi kwenye kuja kuitumikia timu ya taifa au labda katika upande wowote, kwa sababu mimi najua wewe ni player unacheza timu pale UK British ni timu kubwa hata kama iko ligi daraja la 4, sisi kwetu tunaiona ni timu kubwa tu always, kwa sababu kule wenzetu wamepiga hatua fulani.
Sasa hivi nina plans za kwenda kuanzia trials za timu za taifa, na nina rafiki yangu ananisaidia alikuwa anachezea timu ya taifa anaitwa Hamisi
Timu ya taifa ya Tanzania.
ya Tanzania kwa zamani kidogo, na ananisaidia coaching na pia kunilink na watu wa taifa ya timu ya taifa.
Okay.
Kwani nishakutana na coach wa Azam wa under 17.
Okay.
Niliongea naye kuhusu kutrain na timu yao na bado tuko kwenye mawasiliano, lakini hatujaendelea hayo conversations, kwa hiyo ndo tunasubiria kuhusu kupata hizo majibu.
Ni kama asilimia ngapi mambo yanaweza kawa yamekamilika mpaka sasa hivi?
Hapo Siwezi kusema, siwezi kusema yani kabisa.
Huwezi kuweka asilimia ngapi kwanza? Okay, fine. Kwenye mataifa wenzetu tunafahamu kuna kitu kimoja kinafahamika kwamba kinaitwa racism, ubaguzi wa rangi. Ya, kinakuwepo, kipo sana kwenye ukanda wa UK na baadhi ya mataifa mengine pia tunaona ubaguzi wa rangi. Ukiwa mtu mweusi tu unajulikana umetoka Afrika, shida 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 kweli. Vipi hiyo kwa upande wako?
Huko yani ni sio sana, na tuna baadhi kocha zetu wako ni watu wazuri sana, yani hawajalishi kama wewe ni mweusi au ni mweupe, ni mzungu au chochote, yani au mpira kama unajua wanakutaka, umeona. Lakini kuna mahali pengine wapi watu yani hawajali wanachokuambia kama ni mweusi, yani ni ngumu kuingia ndani ya timu, umeona. Na tunapataga shida sana kwa sababu pale wanataka yani wananchi wao wapate chances kuliko watu wa nje, umeona. Kwa hiyo ni ngumu zaidi, kwa hiyo unahitaji kuperform yani zaidi kuliko au wananchi wa sana sana.
Zaidi tia hasira mzee hiyo.
Kwa hiyo ni ngumu ukifikiria inakukatisha tamaa. Kwa hiyo yani inabidi ujitahidi kucheza yani mpaka wajue huyu ni mchezaji bora kuliko wengine. Kwa hiyo itabidi tumchukue hata kama tumpendi itabidi ana uwezo.
Hamna namna kwa sababu ana uwezo. Okay. Sawa sawa. Vipi unapata fursa hata time ya kuweza kuwatafuta labda Watanzania wenzako ambao labda nao ni players pale nchini pale ambapo ulipo sasa hivi?
Yani wale wengine tuko busy mpaka yani ile muda ya kukutana itakuwa huku nchini Tanzania. Kama Rahim, najua ni bomba la mchezaji, yani anajua mpira kweli.
Yeah. Na mtu mmoja alinicheki baada ya kufanya naye interview akaniambia, da bwana, huyu mtu hatari sana huyo.
Ni hatari sana. Na tunachezaga mpira kama leo usiku tunaenda kucheza mpira pale shule ya Feza International.
Okay.
Kwa hiyo yani wachezaji wengi, kuna Ibrahim, kuna Freud pia yuko kwenye academy yangu pia, anacheza huko UK pia, ni Mtanzania.
Proud. Ni Mtanzania. Mpo wote kwenye akademi moja.
Tupo wote.
Yupo sasa hivi Tanzania eh?
Yupo.
Okay.
Kwa hiyo yani huko UK ni ngumu kwa sababu kila mtu yuko busy, kila mtu yuko.
Yuko busy. Kwa hiyo mnaopata bahati mnakutana. Okay, asante sana Marwa. Kitu chochote ambacho labda unachotaka kuambia vijana wenzako ambao wanacheza soka kama wewe na wamepata bahati ya kuweza kucheza nje, maana siku tulikopo na Raimu aliongea vitu vingi sana, aliwaambia vitu vingi wenzake ambao wapo nje ya Tanzania. Vipi wewe kwa upande wako unataka kuambia kitu gani? Watu wenye age kama vijana wenye age kama ya kwako under 19 ni umri mdogo sana. Umeona, tunaona kuna kijana wetu mwingine anaitwa Kevin John kama unaofahamu, ambaye yupo pamoja na kijana mmoja anaitwa Ali, Ibrahim Ali kama unampata. Ya wote ambao wako pale Leicester City.
Yani hapa nchini kwetu yani ni ngumu kujulikana sana kwa sababu kuna watu wengi wanatafuta hiyo chance ya kucheza mpira.
Yeah.
Kwa hiyo yani huo kama una uwezo na ile umri yako ni mdogo, kwa hiyo watu wakikuona kitu cha kwanza inaingia akilini ni bado mdogo, hana experience. Lakini mimi kitu ambayo nimegundua ni usicheze na yani na roho, yani mtu akikwambia chochote, yani ujue tu ni hicho, ni unafikiria, unacheza na miguu, unawaonyesha, afu unaendelea na maisha.
Kwa kutenda. Sawa sawa, anaitwa Marwa Kisare. Huyu ni kutoka Chuga bwana, na ni Mtanzania ambaye naye amepata bahati ya kuweza kusakata kabumbu huko katika klabu inaitwa KETTERING Town pale UK katika Sehemu moja ya nchi ya Britain, uko Britain.
Eh, eh.
Okay. Sawa sawa. Yuko Britain na anakipiga katika klabu ya Kettering Town na ni miongoni mwa wale wachezaji wa Kitanzania ambao kiukweli nao wanatamani sana siku moja wangeweza kupata fursa au bahati ya kuweza kuitwa katika timu ya taifa kuja kuonyesha uwezo na kuhakikisha Tanzania basi tunapeperusha bendera vyema kabisa na tukaendelea kufahamika na kwamba tukasema kumbe na sisi tumo. Hakika kweli na sisi tumo. Na jambo pekee ambalo nataka nikwambie kwamba Vodacom wanakuambia kitu kimoja, yajayo yanafurahisha na yanavyofurahisha yanafurahisha paka meno yale ya uvunguni ambayo yanaonekana. Kwa sababu moja tu, kwa shilingi 45,000 tunapata smart kitochi. Hizi smart kitochi bwana, una peruzi na kudadis kupitia mitandao mbalimbali kama vile Facebook, Twitter, WhatsApp, yote zipo humo ndani kwenye hiyo smart kitochi. Lakini bila kusahau YouTube na zenyewe kuweza kutazama video mbalimbali, Google kuendelea kupata ripoti mbalimbali za ndani na hata nje ya nchi. Kubwa zaidi, endelea kubaki na Global TV, sehemu sahihi kabisa. We are the value Global TV, mahali popote tumeweza kukufikia kiganjani mwako kwa moja kati ya wale watu milioni 2 waliosubscribe na kuweza kupata taarifa zote za ndani na hata nje ya nchi. Nyuma ya kamera alikuwepo mwanadada mmoja anaitwa Asha Kabuga.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G